Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kwa majina naitwa Ibrahim Bashiru, ni msanifu majengo Halmashauri
Tanganyika.
ya Wilaya ya Tanganyika. Kozi hapa tuna mradi wa uandaaji wa site kwa ajili ya Nane Nane, kwa ajili ya viwanja vya Nane Nane. Shughuli zinazofanyika hapa, kwanza tunao ukubwa wa eneo la hapa ni ekari 221, ambapo katika hili eneo tutakuwa na maeneo kwa ajili ya halmashauri, tutakuwa na maeneo kwa ajili ya maghala ya kilimo, tutakuwa na maeneo kwa ajili ya zana za kilimo na taasisi mbalimbali. Shughuli inayofanyika hapa ni uchongaji wa barabara za kuingia ndani ya site kwa maana ya access road pamoja na main road. Tunachokifanya kwa sasa ni awamu ya kwanza ya usafishaji wa eneo na kuonyesha mipaka ya barabara pamoja na maeneo husika.
Tuko site, eneo ambalo kimsingi limetengwa kwa ajili ya viwanja vya maonesho ya Nane Nane. Maamuzi ya kutenga eneo hili yamefanyika kwa lengo kubwa la kuweza kusogeza elimu kwa wakulima wetu, kwa wajasiriamali wetu juu ya mbinu mbalimbali na masuala mbalimbali ya kujifunza juu ya ukulima ama elimu juu ya masuala ya kilimo. Kwa hiyo hizi ni jitihada za halmashauri kwa kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba kwa ujumla wakulima wa mkoa wa Katavi, wakulima wa Tanganyika wanapata elimu, kujifunza karibu zaidi katika maeneo kimsingi kwao.
Tuko kwenye eneo hili la Kabungu ambapo ndipo eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanja vya Nane Nane kikanda ambapo maonyesho yatakuwa katika mkoa wetu wa Katavi. Na kama mnavyoona tuko site, maandalizi yameanza, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera ambaye amekuja na msukumo huo kuhakikisha kwamba mkoa wetu ambao ni wa kilimo na ni mkoa wa 4 kwa uzalishaji. Kwa hiyo tunataka tuitafsiri hii dhana ya uzalishaji katika sekta ya kilimo kwa kusogeza hii huduma ya maonyesho ya Nane Nane katika eneo hili la Kabungu katika wilaya yetu ya Tanganyika kwenye mkoa wetu wa Katavi. Fedha zipo zimeshatengwa, mafuta ya kutosha yapo, na tunawashukuru na wadau ambao kwa namna moja au nyingine tunafanya nao kazi wanatuunga mkono kwa maana ya kutupatia vifaa, vitendea kazi na kadhalika. Tumeingia kazini na kama anavyosema Comrade Juma Zuberi Homera, sasa ni mambo ya kukutana site, kukutana kazini kuhakikisha hii dhamira ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Katavi Comrade Juma Zuberi Homera, lakini uongozi wa wilaya ya Tanganyika na halmashauri ya Tanganyika, Nsimbo, Mlele, Mpimbwe na halmashauri nyingine zote ambazo tutashirikiana nazo kuhakikisha kwamba sasa ukanda huu tunapata maonyesho ya Nane Nane ambayo yatakuwa ya kikanda, ili kuhakikisha kwamba sasa wakulima wetu, wafanyabiashara wa zana za kilimo, makampuni na watu wengine tuweze kusogeza huduma hii karibu zaidi na wananchi ambao ni wakulima hodari katika mkoa wetu wa Katavi na hususan katika wilaya yetu ya Tanganyika. Kwa hiyo hapa tumeshaanza, hakuna kulala usiku na mchana mpaka hii dhamira iweze kutimia. Kwa hiyo ujio wa huu mradi, huu mpango ni kutaka kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji, lakini uzalishaji wenye tija ambao utakwenda sambamba na uanzishaji wa viwanda ili kujenga mnyororo wa thamani wa mazao ya wakulima, mazao ya mifugo, uvuvi, ili kuhakikisha pia kwamba tunatumia vizuri fursa ya kupakana na nchi jirani ya Kongo, kuweza kualika na wenzetu wa nchi jirani ya Kongo kushiriki nao katika maonyesho haya, ili hatimaye sasa tuweze kupanua wigo wa soko kutoka kwenye nchi yetu kwenda kushirikiana na nchi jirani ya Kongo na nchi nyingine.
Kwa jina naitwa Justin Mrisho, ni afisa mtendaji kijiji cha Kabungu. Kwa niaba ya wananchi walipokea mradi huu vizuri, na walio wengi katika maeneo haya walitoa maeneo yao bure bila kulipa fidia ya aina yoyote, wakijua kwamba mradi huu unakuja kuwanufaisha wananchi, ikiwa wananchi wa kata ya Kabungu au mkoa wa Katavi kwa ujumla wanajihusisha na shughuli ya kilimo. Na tukitambua sisi kama wananchi maeneo ya Nane Nane yanatufanya sisi wananchi kupata fursa ya kujifunza namna ya kilimo bora.